Mimi ni mwenye vita, sawa sawa sawa
Jaribu, angalia huyu mama. Angalia
Wacha kupigana.
sawa sawa.
huyu mama, usifanye nikukosee heshima.
Wacha kupigana.
Asifanye nikosee heshima.
Nikatazia huyu kinyangarika wako, kinyangarika
Kinyangarika gani? Mimi ndo kinyangarika.
Kai, wacha, wacha,
wewe, keti
Usinikosee heshima.
wacha. Madhe wacha.
Wacha, wacha, wacha.
keti,
Wacha, wacha mama.
Usifanye nikukosee heshima.
Msilete vita hapa tafadhali.
hauna
Sitaki
Wacha.
heshima.
na keti nini?
Tafadhali.
Na keti nini?
Kwanza ni nani? Wacha nichape huyu kwanza,
Ngoja, hatujakuja
Jaribu, jaribu.
Mkae chini.
hapa kupigana.
wacha nimchape
Ushaipiga mgani? Jaribu. Angalia venye anakaa.
kwanza. Tulisikia unataka kuchukua hata mali.
Mama unada nakuja kugonga na
Hello hello guys, Mazola Cup Msafiree guys, kama kawaida mnajua kwa tunafaa, mnajua kwa tunafanya guys, unajua mliona venye mambo ilienda manze. Baba ya Judas akasema mama ya Judas ndiye ako na mtoto, unaelewa? Tunajua pia lazima tuende mambo step by step kwanza before tuchukue hatua, unaelewa? Ya so tumetafuta mama ya Judas yako hapa hivi, tunataka tupige naye story kidogo. Unajua ile siku tulimpigia simu hakuwa anashika, but sasa finally leo tumempata, unaelewa? So tunataka tuongee naye kidogo ndiye atuambie kama ako na mtoto ama mtoto ako wapi. So from there tutachukua hatua, unaelewa? Yeah, so from there si utajua venye utafanya hizo vitu zingine venye uliniambia, si ndio? Ya ukoaje kwanza?
Niko salama kabisa.
Uko salama? Unajua huyu?
Huyu ni kijana wangu anaitwa Judas.
Anaitwa Judas.
Eh, my son.
Na huyu unamjua?
Na huyo naye ni bibi yake Pricky. Eh,
Oh. Sasa unajua tulikuwa tunakupigia simu huku unachukuanga kwa nini?
sio lazima mtu ashike simu, inaweza kuwa mbali na tena sioni lazima nishike simu zenu. Eh, sio lazima.
So kushika sio lazima.
Sasa niko hapa mnieleze vile mnataka. Eh,
Oh. Sawa, so ni vizuri pia venye umesema hivyo. Unajua walikosana?
hapo sijui.
Kijana wako hajakwambia?
Sijui, hajaniambia.
Sawa, ni vizuri. So kuna mambo ilitokea kidogo, ndio maana tumekuleta, tunataka tukuongelesha kidogo. So Pricky unaweza muongelesha, alafu from there utatuambia kitu tunakuuliza kama uko nayo ama hauna. Unaelewa? Yeah.
Mam.
Ah, usiniite mama. Nimekuwa mamako kutoka saa ngapi?
Si kijana wako amenioa ama?
Nimekuwa mamako kutoka saa ngapi?
Si kijana wako amenioa.
Ah, mimi sio mamako. Hauna mama?
Mama Judas.
Eh, endelea.
Mama Judas.
Yes, endelea.
Nataka kijana wangu. Judas na baba yake waliniambia my son is under your custody. Ako kwa property yako. Wewe ndo ulimchukua na mko na yeye.
Uliambiwa na nani?
Hujanisikia? Kwani umekuwa kiziwi?
So huyu akikuita mama na si amelewa na kijana yako ni mbaya?
Ni sawa.
Mimi sio mamake na anajua hivyo.
Ni sawa. Hata iko tu sawa. Si tulishamalizana.
Si unajua hivyo.
Mimi actually kenye imenileta hapa hata si mambo mingi. First of all ni kijana wangu mnipatie.
Unatakaje? Hata tumesumbuana kwa muda mrefu sana. Unatakaje?
Nataka kijana wangu na mali zangu, hata mali zangu hiyo tu kwanza tunaweza pause. Nataka tu my son. My son is the most important person.
Sina mtoto wako.
Ako wapi?
Enda ukamuulize mamako.
Nauliza mamangu aje?
Atakueleza.
Mamangu atanieleza nini?
Atakueleza. Sawa sawa.
Huyu mama anasema nini Judas? Is your mom insane?
Chenye unataka kujua about your son, enda ulize mama yako.
Hata mimi najaribu kuelewa kwa sababu hata mimi nilikuwa nataka kuuliza juu kuna Vayo, huu msichana mwingine mwenye nilipatikana na yeye.
Bro, kwanza before uongee, mlikuwa umesema huyu ndiye ako na mtoto. Na amesema na mama ya Pricky ako na mtoto, mbona?
Si ndio? Ndo sielewi.
Mtoto wako ni mtoto wako na ako nyumbani na mama ndo anajua.
Nyumbani wapi?
Amesema mama ya Pricky ndiye ako na mtoto.
Mama
Mama ya Pricky ndio ako na mtoto wako.
oh,
Tangu lini?
Na Pricky anafaa kukueleza hivyo.
ulimpeleka kwa mama Pricky.
Kwa nini Pricky hajakuambia hivyo?
Aja.
So Pricky anajua.
Mamake amemwambia.
Mamangu ameniambia mimi nakaa wazimu. Mimi nakaa wazimu.
Hauongeangi na mama yako?
Do I look like a person who's mad?
Unajua wewe umekuwa msituni, unaweza kuwa ushikanishi.
Oh, saizi mimi nimekuwa msituni, sina value sasa na mimi nikaa chizi.
Mama yako na tujui hata unafanyanga nini kwa hiyo msitu.
Oh, do you mean KDF?
Mama yako akueleze kwenye mtoto yuko.
Mamangu atanieleza je? The last time I talked to my mom, haku mention anything about my son.
Sasa hiyo si juu yangu. Enda uulize mama yako kwenye mtoto wako yuko.
Sasa lakini hata mimi mama, mimi nilikuwa najua mtoto ako nyumbani, sijajua kama bado mtoto ametumwa kwa mama Pricky, kwa sababu the last all the time mimi najua mtoto nikimleta ile nyumbani ako nyumbani, ako angandayu mpaka saa hii.
Pricky anafaa kukuambia, na ukiuliza mamake anajua tulifika hapo aje.
Na pia ni
Sawa sawa.
So kijana wako ako na mabibi wangapi?
Wawili.
Tena.
Ako na bibi wawili.
Tena.
Mimi niko na bibi,
Eh, ako na bibi wawili.
Judas, you married?
mimi niko na bibi mmoja. Like the other lady ni rafiki yangu mwenye mama alikuwa ananiintroduce kwake.
Na Vayo ni bibi yako.
Violet, mama alikuwa ananiintroduce kwa Violet.
Hey.
Vayo ni
Lakini sasa mahali imefika mimi sitaki mambo na Violet kwa sababu juzi mzee ameniambia Violet pia alikuwa ameolewa mahali ameolewa na ameacha watoto pale.
Hapana.
Violet ameoa, ameolewa na ameacha watoto pale, watoto watatu.
Na mimi ndo mzee.
Mimi ndio
Mimi I am the old person, sitakikana.
Si unasikia hata wewe hata umejisemea wewe ni mzee.
Ah, sivyo ndo mmesema.
Si umekubali wewe ni mzee.
Nyinyi ndo mmeniambia. Wapi? Wapi?
Ndio maana tumetafuta msichana rika yake.
Mimi ni mzee wapi? Rika yake gani? Mtu amefunguliwa tumbo, kasusu imetoka watoto watatu na mnaniambia mimi ndo mzee.
Msichana mdogo. Msichana mdogo. Msichana mdogo.
Msichana mdogo wapi? Tumbo imetoka watu watatu.
Unaelewa mambo ya wasichana wadogo? Unaelewa mambo ya msichana mdogo ni kusema nini?
Tummy imetoka 3 children. Usiniguze, ambia mamako asiniguze. Kichwa yangu sahii iko sawa.
Unataka vita? Unataka vita?
Ambia
Hakuna,
Madhe, wacha kupigana.
mama achane na mimi.
Unataka vita?
Ai, wacha kupigana madhe.
hapana, msilete mambo na vita hapa.
Unataka vita?
Acha nikwambie, unaona venye unanifanyia ni wako narudia.
Unataka vita?
Ukiniguza ni wako napiga.
Unataka vita?
Hakuna, hakuna
Ukiniguza ni
Ah, madhe
Unataka vita?
wake napiga.
wacha. Ah, madhe.
hakuna mambo na vita hapa.
Unataka vita?
Ah, madhe wacha usipigane.
Unataka vita?
Jaribu.
Mambo na vita hapa.
Ah, wacha kupigana.
Jaribu.
Sawa?
Haya.
Unataka vita?
Ah, madhe wacha kupigana.
Hautanipanga. Ona umama.
Ah, madhe.
Unataka vita?
Ona
Msilete vita hapa
Ah, wacha.
umama.
tafadhali.
Ah, madhe wacha.
Wewe ukitaka vita mimi ni mwenye vita. Sawa?
Ah, madhe.
Jaribu, angalia umama.
Sawa, sawa.
Wacha kupigana.
Sawa?
Angalia umama.
Wacha.
Usifanye nikukosee heshima.
Sawa?
Wacheni maneno ya vita.
Ah, wacha kupigana.
Asifanye nimkosee heshima.
Nikatazia huyu kinyangarika wako.
Wacha.
Kinyangarika gani? Mimi ndo
Kinyangarika.
Kai, wacha, wacha,
kinyangarika.
Wewe
wacha.
Usinikosee
keti.
Ah, madhe wacha.
heshima.
Wacha, wacha, wacha.
Keti.
Wacha, wacha mambo.
Usifanye nikukosee heshima.
Msilete vita hapa tafadhali.
Hauna
Sitaki
Ah, wacha.
heshima.
na keti nini?
Tafadhali.
Hebu kwanza ni nani?
Na keti nini?
Ah.
Wacha nichape huyu kwanza.
Ah, ngoja, hatujakuja
Jaribu.
Mkae chini tuongee.
hapa kupiga.
Jaribu.
Wacha nimchape.
Ushaipiga mgani? Jaribu. Angalia venye anakaa.
Hebu wacha.
Kwanza nilisikia unataka kuchukua hata mali.
Mama una adabu. Nakuja kugonga na trakta.
Hakuna mali utafanya, hakuna kitu utafanya.
Nagonga. Na utajua nagonga kila kitu.
Hakuna kitu utafanya.
We nani? We nani?
Sana mjeuri.
Mamako anakutafutia bibi, hata huwezi kati ya mtu wewe.
Chini, kae chini tuongee. Hebu tukae chini tuongee.
Hebu keti.
Tunaketi hata hizi tafuta, hizi kati ya mtu analetewa na mama yake.
Jacob keti.
Imagine. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Mimi niliambiwa ni msichana mzuri naletewa.
Msichana mzuri uliambiwa na sio umesema she's a friend.
Keti.
Sasa hizi umeletewa. Ah.
Msichana kisirani.
Kisirani ni wewe na boma yako.
Sasa unatakaje?
Kisirani ni wewe na boma yako.
Unatakaje?
Kijana wangu.
Sina.
Kabla nichukue hatua, munipe kijana wangu.
Ulize mamako.
Sasa mtoto alifika aje kwa mama ya Pricky?
Mamako ndio anajua.
Hebu tueleze.
Hata mimi nataka kujua.
Mama ya Pricky nilienda nikamueleza. Kwa vile mtoto wake anaendanga mission. Anaweza kufia huko.
Tulia tu.
Anaweza enda olewe.
Aliolewa wapi?
Haezi enda mwaka mzima kama pengine hajaolewa. Ninajuaje?
Hajaolewa na nani?
Ikwe sio wenye pengine kinyangarika yeyote kama yeye. Aachane na mtoto wangu. Ndio maana nikamtafutia bibi mzuri na wameoana.
So huyo bibi, wazazi wa Pricky wanajua ulitafutia Judas bibi mwingine?
Niliwaeleza. Nikawaambia vile mtoto wao ako mbali, mimi nataka kutafutia kijana wangu bibi. Naye akaniambia vile nimetafutia kijana wangu bibi na yeye atachukua mtoto wa msichana wake. Hapo ndio akachukua mtoto.
So mtoto ako na mama Pricky.
Mtoto ako na mama Pricky. Na hivyo ndivyo iko.
So wewe ndio ulitafutia Judas Violet?
Hiyo ni
Ni mimi. Ni mimi nilimtafutia msichana mzuri. Anaitwa Vayo.
So huyo si mzuri?
Hii ni mbaya.
Msichana mdogo.
Huyo ni mzee.
Huyu ni mamarika yangu.
Tunafanana na mama yako.
Si hata ukimwangalia ni mamarika yangu.
Mimi nafanana na mama yako.
Mimi hiyo maneno sijui kabisa.
Ndio nikamtafutia msichana rika yake.
And then
Msichana mdogo mwenye hata hana watoto.
Did you not confirm that Violet has 3 children?
I'm yet to confirm kwa sababu mimi
You're yet to confirm what? Did your father not tell you? Babako hakukwambia?
Aliniambia lakini nafaa kujua. Ndo namuuliza kama
Kwani una akili ya kufikiria wewe? Au fikiriangi?
Vayo ana watoto.
mama.
Sawa.
Si niliambiwa kuna watoto watatu.
Si nilishakwambia unafaa kuniamini.
Mimi ndapelekana wapi na msichana ako na watoto watatu
So wewe huyu ndiye
Judas, hutaki
sasa
alikutafutia?
kuamini mamako?
Watoto watatu mimi ndaoana aje na
Judas.
Enda uoe mamako.
mtu ako na watoto watatu?
Enda uoe mamako.
Judas, hutaki kuamini mamako?
Go marry your mother. Enda uoe mama yako.
Vayo ana mtoto.
Enda uoe mama yako.
Vayo ni msichana alitoka shule.
Sababu mama yako ndo anakupanga. Enda umuoe.
Ndio.
Enda umuoe mkae.
Wachana na huyu kinyangarika. Na nilikukataza mara ngapi?
Kinyangarika ni yeye.
Haujui kama hata aliolewa.
Kinyangarika ni yeye.
Na wewe umekaa tu hapo. Ndio maana nikakuletea Vayo. Sasa huyu sijui ameleta maneno ya nini.
Uliletewa. Huwezi katia.
Sasa wacha ni
Unataka kukaa, okay, utakubali mkae wawili?
Nani alisema? Mimi nakaa kwa hata sikia, hata usiende mbali sana.
Sasa kama hutaki, sasa kama hutaki toka kwangu, wachana na mtoto wangu, wachana na mtoto wangu.
Mama Judas, wewe usiende mbali sana. Mimi hata sitaki ondoa. Nimekwambia sitaki. Yeye ndo ananisumbua. Mimi hata I don't want to be married in that family.
Na tuko hapa tukifanya nini? Unataka nini?
Nataka my son.
Unadai nini?
It is the only reason we are here is for my boy.
Enda uliza mamako.
Other than hii mambo, nimekwambia hii mambo yote ni kijana wangu alikuwa amenileta hapa sana. My property, hiyo hata si kitu kubwa.
Mali gani?
Hiyo si kitu kubwa.
Mali gani?
Hiyo nyumba ni kuiweka tu chini. Msafiree, hiyo nyumba ni kuiweka tu chini.
Ah, ah, mali gani? Hebu onyesha documents.
Tuone watafanya nini.
Onyesha documents ni zako.
Nani alisema?
Mimi najua kijana wangu ndiye amefanya hiyo kazi yangu yote. Sawa. Mimi niko na very hard working kijana.
When did you start working? Ulianza kazi wapi?
Nyumba ni yangu.
Hivyo ndo amekuwa akiambia
Wacha kumpige. Wacha kumpige.
Nyumba ni yangu.
mamake.
Ah,
Madhe, wacha usipigane please.
Hivyo ndo umekuwa ukiambia mama yako.
nyumba ni yangu. Mama anajua.
Hivyo ndo umekuwa ukiambia mama yako.
Hapana. Nyumba
Pricky, wacha
Toka, toka.
wacha mambo na vita.
usipigane.
Wachana, wachana, wachana.
Angalia mama anaja. Mimi ndawapiga risasi hapa na
Nyumba.
Jacob, Jacob tulia.
niwamalize nyi wote. Hakuna kitu mtanifanyia.
Hakuna mahali unapeleka.
Judas.
Nitawapiga wewe na huyu Judas wako risasi.
Hakuna kitu unachukua.
Na hivyo ndo mtaishi.
Hakuna kitu unachukua. Hakuna kitu unachukua.
Hata si lazima nichukue hiyo nyumba naiweka chini.
Utafanya nini?
Hiyo nyumba naiweka chini.
Jaribu.
Ndo utajua.
Jaribu.
Unafikiria we ni wazimu.
Jaribu.
Unafikiria we ni wazimu.
Ai, madhe wacha. Hapana.
Jaribu.
Mimi nilitoka Mathare na niko uta Judas.
Wacha nikwambie. Wewe hunijui.
Madhe.
Unijui?
Mama.
Hivyo
Unijui?
Ah,
Huyu anijui.
ndo mmefika na mama yako.
kuna maneno haiko hivyo.
Sawa basi madhe tulia.
Hivyo ndo mmeamua.
Huyu anijui.
Hivyo ndo mmeamua mimi.
Umekuja vita.
Hii nyumba yenye
Umekuja vita eh?
Vita gani mama?
Umekuja vita.
Vita gani?
Ilete.
Vita gani? Mimi hata hakuna kitu tunaambiana na wewe.
Hakuna kitu unapata. Hakuna kitu unapata.
Na tutaona.
Juu mimi nashangaa pata nashindwa mimi sikuwa na no.
Tutaona. Unajaribu kusema that all my money
Unapata.
Nasema hata mimi
is yours. Tutaona.
Hakuna kitu
sikuwa najua hata
Mimi nakwambia tutaona.
unapata.
kumbe ulikuwa unajua mtoto ashapelekwa kwenyu na hutaki kuniambia.
Nani alisema?
Hawezi akakwambia.
Your mom is insane. Huyu mama nimekwambia kichwa yake ni mbaya.
Hawezi akakwambia.
Kichwa ya mama yako ni mbaya. Na by the way, hii story yote hata tusisumbuane. Si mimi I can access my mom.
Hebu keti msichana na adabu.
Ama I cannot access my mom.
Tafuta mama yako.
Naleta mama yangu museme kijana wangu pali yuko.
Enda utafute mama yako atakwambia. Enda utafute mamako.
Simple.
Enda utafute mamako.
Si ati namtafuta. Mamangu si kama wewe, ni phone call away.
Na mbona hajakwambia ako na mtoto wako?
Phone call away.
Mbona hajakwambia ako na mtoto wako?
Haizi niambia sababu wewe kichwa yako ndio mbaya. Mama una heshima, una adabu, muangalie.
Na kwanza na ndio maana alisema ulienda msituni ukaruka kichwa. Nimekubali.
Hata kama nimeruka kichwa ndo mtajua kichwa yangu ni mbaya.
Kabisa.
Hamjajua, hamjaona.
Uite, niko hapa.
Hamjaona wazimu yangu sasa hizi ndo mtaona.
Niko hapa.
Ndo mtaona. Wacha mama kuje aniambie.
Wacha akuje, niko hapa.
Wacha aniambie. Judas, You will know I'm mad.
Nani huyu shetani mkubwa?
Shetani ni wewe. Mama unaita watu shetani.
Umeleta kisirani kwa boma yangu.
Umeona venye amefanyia baba yako. Baba yako ni mzee anakaa hata hana macho sababu ya kukaa na huyu mama.
Hebu muangalie.
Mtu amelewa, mzee amelewa, hakuna siku hata akosoba.
Unajiangalia. Unajiangalia wewe, unajiangalia.
Mimi baby girl.
Mama mwenzangu, my age mate.
Baby girl.
Uachane na mtoto wangu.
Baby girl.
Na for your information, kama hutaki kukaa mkiwa wawili, unaweza toka kwangu.
Baby girl. Sitaki. Hata mimi nilikwenda nishaenda. Nyinyi ndo mnanifuata.
Unaweza toka kwangu wewe.
Mimi have already gone. Nyinyi ndo mnanifuata.
Wewe kisirani.
Na nikuulize, nilisikia na nika confirm that property ya Nairobi, ama ujua hatuna tuko na property Nairobi, ulibadilisha jina, si ndio?
Lakini jina iko under my name. See, like we had talked
Tangu lini? Tangu lini? Since when? Since when?
we had talked and I was working on it.
To working on what? Kubadilisha majina kwa vitu zangu.
Kwani kuna shida gani kukuwa kuna shida
Hata biashara yangu, hata biashara zangu nimeangalia hizo accounts.
Hiyo nyumba ni ya
gani
Nimeangalia hizo accounts haziko
Judas.
kukuwa on my name?
sawa. Judas ulinunua nyumba lini?
Hebu tulia kwanza.
Hiyo nyumba ni ya Judas.
Alinunua nyumba lini?
Kila kitu ni ya Judas.
Alinunua nyumba lini?
Na kama uko na documents, leta.
Nani alisema sina? Si nyinyi ndo mmebadilisha?
Leta.
Hamjabadilisha?
Tulibadilisha ukiwa wapi?
Hamjabadilisha?
Mwanamke kisirani.
Kisirani ni wewe.
Tulibadilisha ukiwa wapi? Ukifanya nini?
Kwani si commission?
Sasa si
Na nabeba makaratasi kama ni commission.
wacha nikwambie mwanamke.
Wewe ni mama wa aina gani?
Wacha nikwambie mwanamke.
Watu hawana shukrani.
Wacha nikwambie mwanamke. Hakuna kitu yako hapo.
Hivyo ndio maana na utajua.
Na uende mahali unajua.
Ngoja utajua. Kuna mtu atakuja hapa, kuna mtu atakuja hapa, hizo vitu mtanipea.
Enda mahali unajua. Utanipata hapa. Wacha tumuone. Wacha tumuone.
Kama mtaambiwa kitu yoyote, hizo vitu kuna mtu anakuja hapa na mtajua.
Hakuna kitu yako hapa. Hakuna kitu yako hapa.
So wewe unafanya kazi?
Mimi ni mkulima. Nalima.
Muulize kwa shamba gani kama alinunua hiyo shamba.
Nafuga kuku kwa shamba yangu.
Muulize. Muulize alitoa wapi hiyo shamba?
Yenye nilinunuliwa na kijana wangu Judas.
Na kijana yako nani amemjengea nyumba ushago?
Ni yeye.
Yeye ndiye alijijengea.
Ako kwa biashara.
Judas uko kwa biashara. That's what you're telling your mom.
Anafanya biashara. Kijana wa bidii.
Si niko na biashara, nafanyaga biashara zangu mingi mingi.
Judas, why are you lying?
Huyu hata hatujui pesa yake ya mshahara anapelekanga
Niko na kazi zangu zenye pia mimi nafanya.
Kazi gani?
wapi.
Judas, when did you start working?
I'm working.
Saizi mbele ya mama yako ndo unajua you're working.
Mimi nafanyanga kazi.
Mbele ya baba yako you are admitting very well that I was taking care of you.
Anafanya kazi.
Nafanya kazi.
Gani?
Anafanya kazi.
Hata usikie aibu wewe. Kazi gani?
Muangalie na usiniguzie mtoto wewe.
Usipigane?
Akinipiga nalipisha pale. Akinipiga nalipisha kijana wake.
Wacha hiyo maneno.
Acha
Simama.
Acha hiyo maneno, acha hiyo
Fair and square.
kupigana.
maneno tafadhali.
Ananipigia ni
Kila kitu ni ya kijana wangu, sawa?
Sawa madhe. Sawa. So umesema mtoto wako
Kuna mahali anakujia.
Mtoto ako na mamake.
mama ya Pricky.
na mimi nimekataa. It is impossible.
Na mamako anajua kwa nini alichukua mtoto wako.
It is impossible.
So tukileta
Nilimwambia kijana wangu ameoa.
Si mamangu anakuja.
Sababu unaweza kufia huko kwa vita.
Ah, Msafiri. Msafiri. Hii mambo mingi, tuachane na hii mambo mingi.
Ama pengine hata uliolewa. Nani anajua kama hujaolewa?
Si tuite tu mama yangu. Si I can call my mom. It will make matters
So tukileta
Mama kinyangarika.
easy.
mama yako,
Mwangalie.
Wewe umejiangalia.
mbona sasa unamtusi?
Yeye amejiangalia, ameolewa na mzee ako 70.
Po.
Ameolewa na mzee ako 70, hata ana meno.
Po.
Mzee anakaa sijui aje ameachilia mwanaume wake.
Wachana na mzee wangu.
Hata aoni.
Sawa.
Kazi ni kukunya chang'aa tu, aoni.
Wachana na mzee wangu.
Acha kumtusi.
Msichana hata hana aibu.
We mwenyewe jiangalie.
Mwangalie. Umeparara na uko kazi.
Umevaa hizo viatu zinakaa sijui aje. Shame on you.
Hizi nimenunuliwa na kijana wangu.
Respect yourself. Kijana mgani? Mtu mkazi ni kuwekwa. Kenya anakula, Kenya anakunya ni mimi.
Wacha nikwambie.
Hebu
Familia hamna lolote.
tuongee maneno inaweza tusaidia hapa tafadhali.
Kwendeni huko. Mnaniambia nini?
Hakuna mahali utatupeleka.
Hebu tukae tuongee maneno inaweza tusaidia hapa.
Wacha kutusiana basi.
Hakuna mahali utatupeleka.
Hakuna kitu tunaongea hapa tunasaidiana.
Hakuna mahali utatupeleka. Fanya kile unajua.
Hakuna kitu tunaongea. Ngoja si mtajua.
Fanya kile unataka.
Wait, hata usikuwe na kelele, ngoja.
Unataka? Unatakaje?
Nataka kijana yangu na assets zangu peke yake.
Sasa kitu ya maana, sasa ongea kitu ya maana.
Kijana mimi najua like siku anajua kijana ameshaenda kwa mama yake, lakini wewe pigia mama simu.
Kwenda huko.
Pigia mama simu.
And stop calling her your mom.
So kitu ya maana ni gani hapa?
Stop calling her your mom. She's not your mother. Mimi na tushamalizana.
Uko na mamako?
Tushamalizana, mamako ndio ule huko.
Kwa nini unaita wengine mama?
Anasema
Mama yangu kwa hapa.
unajua sasa
Mamako ako hapa.
Kwani shida iko wapi kwa hii?
mimi naona hapa ni kama like
Hata huyo siwahi niita mama, hata sijai kuwa mamake.
Hatuwezi, mimi hata haizi kwa atakuwaje mama yangu, ni heshima kwako.
Shindwe shetani.
Na because mimi na wewe tumemalizana, I do not have to respect her.
Na mmalizane, mmalizane, na mmalizane.
Umesikia?
Sasa ndio nakuuliza, hao walifanya harusi.
Umesikia tumemalizana?
Hiyo time walikuwa wanafanya harusi, huyu hakukuwa mzee?
Wakati ule alikuwa pengine anajipodoa, anatudanganya, lakini saizi nimeona ni mama rika yangu. Kijana wangu ataishi na mama rika yangu.
Mimi matiti zangu zimeanguka zimefika kwa tumbo kama zako.
Sasa huwezi jiona, si wewe kuna vile umevaa bra tatu. Kwa nini isikuwe hivyo?
Endelea, endelea.
Mwangalie.
Na kwanza nimejiangalia kwa kioo, mimi ni mrembo.
Saa hii hautoboi, hautoboi.
So yani sasa wewe mbona basi ulikubali huyo akaoa huyu msichana kama hukuwa unamtaka?
Sasa aliniletea mimi nikaona ni msichana rika yake. Alafu sasa kidogo kidogo nimeona ni mama mzee. Hata watu wa kijiji wananiambia kwani mama Judas, huku umeona? Kidogo nikakuja nikaangalia vizuri nikaona kweli kijana wangu amejipoteza.
lakini sasa
Huyu mama mzee anafaa atakuwa na wajukuu.
Sasa ndio nakuuliza.
Iko tu sawa. Iko tu sawa. Hii mambo yote mi wanipatie pesa zangu na kijana wangu peke yake.
Hakuna kitu utafanya. Na pesa gani? Pesa gani? Pesa gani?
Nikuwe mzee, nikuwe 20, nikuwe 40, aiwahusu.
Ulipea nani pesa yako? Ulipea nani pesa yako?
Oh, saizi hujui hizo kuku zote unakuwa ukilea hapo zilitoka wapi?
Ulipea nani?
We Judas ulifanya
Zimeandikwa jina ya nani?
hebu kwanza
kazi mara ya mwisho lini?
niulize like nilisikia hapa mzee alikuwa ananiambia hii mambo ya Vayo, kwa sababu Vayo bado wewe ndio uliniintroduce mama, ukaniambia ni msichana mzuri. Nasikia Vayo pia alikuwa ameolewa, ako na watoto watatu saa hii.
Vayo hakuwa ameolewa.
Nda survive aje? Ndaoa, ndachukua, utaniambia aje niende kuchukua bibi yako na watoto watatu na hapa na mimi nilikuwa na familia yangu.
Vayo hakuwa ameolewa.
Mbona mimi naona ni kama unaniharibia ndoa yangu hapa?
Mimi ndio najua Vayo.
Nilikwambia aje? Sasa ndo amejua mama yake anamharibia ndoa.
Sawa sawa. Mimi ndio najua Vayo.
Saizi ndo anajua.
Na nikikuletea nilijua ni msichana mzuri na hana hata watoto.
Hey.
Sawa.
So your dad was lying. Your dad was lying. That is what she's trying to say.
I don't even know.
Hapana.
So wewe ulitafutiwa.
Mimi ndio naongea ukweli.
Mama aliniambia like kuna msichana hapa anaweza nioga.
Ajui?
So wewe sio ulikatia Vayo.
Imagine.
Vayo aliniambia.
Wewe hata hujui kutafuta msichana, hujui kutafuta msichana upange, hujui kutafuta msichana umwambie nakutaka,
Waliniambia msichana ako.
Mimi ndio nilitafutia huyu, mimi ndio nilimtafutia huyu msichana.
tunatakana, unaletewa. Judas, are you that useless?
Waliniambia ni msichana, waliniambia ni msichana
Na ni msichana mzuri anakufaa.
Are you that useless?
mzuri na ako na bidii.
You cannot even look for a woman for yourself.
Unaona vile huwa unarushiwa mdomo.
Mdomo atarushiwa.
Haujui hata kujisimamia.
Ulizaa kasia. Ulizaa kasia.
Wacha nikwambie.
Kasia, huwezi tafuta mtu akuwe bibi yako. Yani you cannot.
Wewe sikiza, sikiza.
Juu mimi
Hata simshike.
Ngoja kwanza nimchape.
Wacha. Wacha kumpiga.
wachana mambo na wachana mambo na
Angalia, hii nguo imetoka Dubai, usijaribu.
Dubai wapi?
Mate wacha.
Usijaribu.
Niachie kidogo nimnyoroshe huyu.
Sitaki mpigane.
Unyoroshe nani?
Mate wacha, sitaki mpigane hapa.
Ati angalia mama. Angalia mama.
Unacheza na nani? Judas ako na bibi wawili.
Hey. Mimi hata sitaki kuolewa.
Na kama hautaki bibi huyo bibi wa pili, hiyo ni shida yako.
Sasa ndio
Mimi nishasema niko
Hiyo ni
nakuuliza
sawa.
shauri yako.
Madhe, kama muliongea na wazazi wa Pricky ndio huyu jamaa wa bibi mwingine wa pili, si mngeuliza pia Pricky kama atakubali?
Ehe.
Mbona hamkuuliza Pricky?
Mkapanga vitu zenu mkaamua sasa Pricky anaolelewa. Mimi ukuja nikienda, nakuja nikienda. Mngenikalisha tu chini kama watu wazima.
Na wewe na hiyo kisirani yako.
Muniambie.
Aya.
Nani alisema mimi niko na kisirani? Hizo ni vitu za kuelewana.
Alafu pia kama mlikuwa mna ule demu alikuwa akwe bibi wa pili, mbona mkumwambia bibi wa kwanza kuna mtoto? Mlikuwa mnamficha, mnamwambia bibi wa kwanza mnaficha mtoto.
Mkasema mlinifukuza, mimi ni mzee, mlinifukuza kwa boma, sikuangi kwa boma.
Wewe ni mzee.
Hata msichana anasema hajaiona kijana wangu, hata ajui kama mimi na Judas tuko na mtoto, ajui anything.
Wewe ni wacha
Judas,
Mbona mlikuwa mnaficha?
nikwambie,
surely.
sababu huyu ni kisirani.
That is not a good reason. That is a very stupid reason.
Wewe
Yani mama unafungua mdomo unatoa ujinga.
wacha nikwambie, mimi natakia kijana wangu
Inaonyesha how you stupid you are.
Baadhi.
vitu mzuri, sawa sawa.
Hakuna kitu mzuri. Unamletea mwanamke ako na watoto watatu unasema hiyo ni kitu mzuri.
Nani amesema ako na watoto?
Si tushaambiwa. Kwani wewe ndo ujui bwanako?
Na nani? Mimi ndio namjua.
A man and a wife they are one. Wewe na bwanako mko one.
Huyo ajui, huyo ajui, huyo ajui. Niulize mimi.
Ajui nini? Kila kitu babako kusema.
Huyo msichana hana watoto.
Babake alisema kila kitu. The father said everything.
Mimi ndio nilimtafuta. Mimi ndio nilimtafuta. Mimi ndio nilimtafuta na hana watoto. Huyo ni msichana mdogo na atakuja kunipea wajukuu. Sasa wewe na hiyo uzee wako utoke kwangu.
Basi mnipe wangu tu ndo muhimu.
Sawa. Sawa. Huyu anafanya kazi gani huyu?
Enda uulize mamako. Enda uulize mamako. Yeye ako na biashara.
Kijana anafanya biashara za huyu.
Hey.
Biashara zinafanya vizuri zake.
Zangu, property zangu ni yeye ana manage.
Zake.
Yani in short yeye ni manager of my properties.
Sasa leta mama yako.
Nani alisema?
Nataka mama ya Pricky akikuja akisema hana mtoto tutachukua hatua.
Akuje.
Anataka hiyo anataka tuelewane saizi.
Akuje.
Judas, let me be very clear.
Akuje.
If my mom comes here and she explains that she does not have my son, you will not control the outcome. Kenye nitafanya.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Unasikia venye mamako ni mjeuri?
Unaishi kututishia.
You mean?
Unajua?
Utafanya nini? Utafanya?
Si mamangu anakuja.
Si umeishi kututishia?
Si mamangu anakuja.
Utafanya?
Wacha akuje.
Na akuje atanipata.
Alafu wacha akuje na mkose kunipatia kijana wangu na mali yangu pia, mujifanye ni kama mnajua ni yenu.
Atanipata. Mali gani? Mali gani?
Sawa? You will see. You have not seen, you will see.
Mali gani? Hakuna kitu unapata. Na hakuna mahali utatupeleka.
Endelea. Ngoja si ni sawa, si tuko hapa si wote.
Utafanya nini?
Si tuko hapa.
Utafanya? Utafanya?
Si ungoje basi.
Hakuna kitu.
Utafanya?
Hakuna kitu atafanya.
Si ungoje kijana wangu akuje isemekane hayuko.
Mdomo. Utafanya?
Wacha mamangu akuje aseme kijana hayuko.
Ai madhe na wewe sasa.
Mdomo.
Kai.
Simu niachie huyu kwanza.
Ngoja.
Ufanye nini?
Wacha
Ufanye nini?
Nifanye nini?
kupigana madhe.
Nisimame?
Hata ukisimama utafanya nini?
Wacha kupigana basi. Wacha tulete mama ya Pricky.
Mtu anajisumbua hapa na nguvu nguvu yenye anakula ni chakula umenunulia.
Shetani. Shetani.
Shetani ni wewe na watu wenu.
Mimi nalishwa na mtoto wangu.
Idiot.
Sawa?
Kai.
Si tuongee maneno inaweza tusaidia hapa tafadhali.
Awe
Juu mimi
Wacha tulete mama ya Pricky.
nyamaza.
Acha tulete mama ya Pricky.
mnichanganya hapa.
Unajua pia huyu akiamka mkianza kupigana hapa madhe sio
Nyamaza.
We, mimi niko na bwana wa rika yangu.
mzuri.
Sawa?
Rika yako mzee yako 70, manywele ndevu ziko white kila mahali.
Wewe enda uolewe na wazee wa rika yako.
Madhe tulia.
Hiyo maneno
Sugar daddy,
Tulia.
mengine mnaleta hapa inasaidia.
sugar daddy, sugar daddy mwenye hana lolote, hata kuongea inakataa.
Shetani.
Sentence hawezi, amelewa 24/7.
Huyo ni mzee wangu.
Sawa basi madhe.
Kwenda huko.
Huyo ni mzee wangu na akakuzalia huyu kijana mzuri.
Hata tunajua je ni baba yake? Tunajua je ni baba yake?
Kijana mzuri.
Mzee ako 70, tunajua je ni baba yake? Tunajua tabia zako we mama.
We wachana na
Ni heshima tu, tunajua tabia zako.
Tulia basi madhe.
Acheni maneno na vita,
Tunajua tabia zako.
nichape
Madhe
acheni vita hapa
huyu.
wacha kupigana
Tunajua
tafadhali.
please.
Acheni vita hapa.
tabia zako. Tunajua tabia zako.
Ay, wacha wacha.
Wachana nichape huyu.
Tunajua
Kuwe na heshima bana.
Acha tulete mama ya Pricky.
tabia zako. Tunajua tabia zako.
Wacha nimchape.
Msipigane tafadhali, acheni hiyo maneno.
Tunajua tabia zako. Tunajua hata usi baba yako. Do you know that is not your father?
Kai madhe wacha.
Wewe sio
Shetani.
Do you know that is not even your father?
sijai hapana.
Huyo mzee venye unaonanga akiwa mzee na ule mama unafikiria
Juu mimi naona hapa
Acha tulete mama ya Pricky bro.
ni baba yako.
mnanichanganya sasa kabisa. Lete mama yao msichana tuambie kapi huyo mtoto.
Kaa chini.
Mimi nimekuwa msichana tena, hujui jina yangu?
Chana kisirani.
Mimi nimekuwa msichana.
Wewe ni bibi yangu.
I am not your wife.
You are my wife.
You call me by my name.
You are my wife.
Address me by my name.
You are my wife.
Address me by my name. Ni address na jina yangu.
Si unaona vile hana heshima?
You are my wife.
Wacha wacha. Wachana na
You are my wife.
Address me by my name.
wacha kupigana basi.
Kwa sababu kwa saa hii hata huyo msichana mwingine mwenye mimi naambiwa si bibi yangu. Msichana ako na watoto watatu, mimi siwezi chukua msichana ako na watoto watatu
Huyo
Tulia bro basi.
mimi.
ni bibi yako.
Sasa hivi mimi ni bibi
Sawa.
Ah, madhe wacha kupigana.
yake.
Huyo ni bibi yako.
Kuna watoto watatu
Na
Najua uko na nguvu.
mimi.
Haya.
huyo ndio rika yako.
Sawa. Acha tulete huyo mama ya Pricky.
Wachana na huyo.
Si ndio?
Akuje.